بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1439, turudi tena katika vikao vyetu vya kawaida baada ya kukata kwa kipindi cha takriban mwezi mzima. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, na kitabu ambacho husoma baada salat al-fajr, kitabu tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulifikia babu فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. Tukagusia baadhi ya adilla alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah pamoja na sharh Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Na leo biidhnillah ta'ala tutaendelea kutoka pale tulipopaacha katika mlango huu ambapo tulifikia katika قول الإمام المجدد رحمه الله: ولهما في حديث عتبان رضي الله عنه قال: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. ولهما أي روى البخاري ومسلم في صحيحيهما هذا الحديث بكماله، وهذا طرف منه. ولهما ونقصديوا هابا ni al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, wamepokea hadithi hii kikamilifu katika vitabu vyao, na hii ni sehemu katika hadithi. Fi hadithi Itban. Itban huwa Itban ibn Malik ibn Amr ibn al-Ajlan al-Ansari من بني سالم بن عوف، صحابي مشهور مات في خلافة معاوية. عتبان jina lake kamili ni Utban ibn Malik ibn Amr ibn al-Ajlan al-Ansari, katika kabila la Bani Salim ibn Auf. Ni sahaba mashuhuri aliyefariki katika khilafa ya Muawiya radhiyallahu anhu wa ardhah. Katika hadithi aliyopokea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: fa inna Allah harrama 'ala an-nar. Qawluhu harrama 'ala an-nar, التحريم المنع، أي منع النار أن تمسه. Allah subhanahu wa ta'ala ameuzuia na kuukataza moto kumgusa mtu kama huyu. Mtu gani? Man qala la ilaha illa Allah, anayetamka la ilaha illa Allah.
Lakini akataja sharti Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema yabtaghi bidhalika wajha Allah, ay mukhlisan min qalbihi wa mata ala dhalika. Alipoitamka aliitamka kwa ikhlas kutoka ndani ya moyo wake, na akafariki katika hali kama hii. Walam yaqulha nifaqan, hakuitamka kuwa adhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri, la, bali aitamka akiwa na ikhlas ndani ya moyo wake. والمعنى الإجمالي للحديث أن الرسول صلى الله عليه وسلم يخبر خبرا مؤكدا أن من تلفظ بكلمة لا إله إلا الله قاصدا ما تدل عليه من الإخلاص ونفي الشرك عاملا بذلك ظاهرا وباطنا ومات على تلك الحال لم تمسه النار يوم القيامة. Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa habari akiwa atilia mkazo katika habari kama hizi na kutuhakikishia kwa yoyote ambaye atatamka kalima ya la ilaha illa Allah akiwa akusudia kile kinachokusudiwa katika neno la la ilaha illa Allah, nalo neno hili la kusudia kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada na kukanusha shirk, akaitendea kazi hii kalima kwa dhahiri yake na ndani ya moyo wake, na akafariki katika hali kama hii, basi huyu hataguswa na moto wa jahannam siku ya kiyama. ومناسبة الحديث للباب أن فيه دلالة واضحة على فضل التوحيد. مناسبة وكتاجوا hii hadithi katika huu mlango uko wazi kabisa, kuwa dalili hii iko wazi kabisa kutuonyesha fadla ya tauhid, وأنه يوجب لمن مات عليه النجاة من النار وتكفير السيئات. توحيد umwajibishia mwanadamu anayefariki nayo kuokoka moto wa jahannam, kuepuka moto wa jahannam na kusamehewa madhambi yote, kama zilivyokuja katika dalili nyingine msitakuja mbele. Ya ibn Adam law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Ma yustafadu min alhadith, fawaid ambazo zapatikana katika hadithi hii. Awala, fadlu at-tauhid wa annahu yunqidhu min an-nar wa yukaffiru al-khataaya. Faida ya kwanza tunaoipata katika hadithi hii ni fadhila kubwa ya tauhid, na kuwa tauhid ni sababu ya kumwokoa mtu kutokamana na moto, na pia ni sababu kubwa ya yeye kusamehewa madhambi. Thani, أنه لا يكفي في الإيمان النطق من غير اعتقاد القلب كحال المنافقين. Pia hapa tupata faida kuwa haitoshelezi kwa Muislamu kuwa Uislamu wake ni wa uhakika kwa kutamka peke yake kalima la ilaha illa Allah bila ya kuitakidi ndani ya moyo, kama ilivyokuwa hali ya nani? Ya wanafiq. Wanafiq Walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ateremsha sura mzima katika kueleza hali yao, akasema idha jaaka almunafiquna qalu. Kwa hivyo walikuwa wakitamka kwa ndimi zao, nashhadu innaka la rasulullah, twashuhudia kuwa hakika wewe kweli ni mtume wa Allah, tena na taukidat, nashhadu innaka la rasulullah. Lakini je, hili liliwafaa? Allah subhanahu wa ta'ala sema wallahu ya'lamu innaka la rasul. Yatosheleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ajua kuwa wewe ni mtume wake, si lazima shahada zao hao. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Allah ashuhudia kuwa wanafiq ni waongo. Kwa nini? Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala sema yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, watamka kwa ndimi zao yale ambayo hayapo ndani ya nyoyo zao. Kwa hivyo haitoshelezi kwa mtu kutamka peke yake bila ya kuitakidi ndani ya moyo kama ilivyokuwa hali ya nani, ya wanafiki. Thalitha, أنه لا يكفي في الإيمان الاعتقاد من غير نطق كحال الجاحدين. Pia upande wa pili, haitoshelezi katika imani kuwa mtu aitakidi la ilaha illa Allah lakini haitamki, kama ilivyokuwa hali ya wakanushaji. قد نعلم إنه لا يحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك. Allah subhanahu wa ta'ala sema sisi twajua kuwa wahuzunika ewe Muhammad kwa maneno wanaoyasema hao kufaru Quraish, sahir, majnun, kahin, kadha, maneno mingi walikuwa wakisema juu ya Mtume sallama yakimtia huzuni. Allah subhanahu wa ta'ala akamhakikishia na kumwambia fa innahum la yukadhibunak, wao wajua kuwa wewe ni mkweli si mwongo, na kile ulichokuja nacho ni haki, si kuwa eti hawajui. Walakin adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Je, ilitosheleza kuwa makoreishi walikuwa wajua alichokuja nacho Mtume Muhammad sallama ni haki kwa Waislamu? La, mpaka watamke kalima la ilaha illa Allah. Kwa hivyo haitoshelezi kuitakidi kama ilivyokuwa hali ya wale wakanushaji. Firaun alikuwa ajua kuwa Musa alikuwa na haki, lakini hakutamka na kukubali na kukiri kuwa Musa yuko katika haki. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uduwa, walizikanusha aya zetu, lakini walikuwa na yaqini ndani ya nafsi zao kuwa Musa alikuja na haki. Sababu hiyo Musa akamwambia Firaun, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura. Alikuwa yuwajua tayari. Na Musa akamwambia laqad alimta, wewe ushajua kwa hali yokuja nao ni haki, wajua, lakini ukayakanusha. Je, ilimtosheleza Firauni kuwa ajua ni haki, kuwa tayari ashaogoka na moto wa Jahannam? La. Kwa hivyo haitoshelezi kutamka bila ya kuitakidi, na pia haitoshelezi kuitakidi bila kufanya nini? Bila ya kutamka. Rabi'an, tahrimu an-nari ala ahli at-tauhid al-kamil, kuharamishwa kwa moto kwa watu wa tauhidi iliyokamilika. Bimaana ikiwa tauhidi ya mja ina upungufu, kuna uwezekano akafanya nini? Akaadhibiwa kwa kadri ya madhambi yake. Kwa sababu mtu kufanya kwa mfano dhambi katika madhambi makubwa ni upungufu katika nini? Katika tauhid. Mtu kufanya shirkun asghar ni upungufu katika tauhid. Mtu kufanya bid'a na maasi na mbalimbali ni upungufu katika tauhid.
Kwa hivyo wale ambao hawataguswa na moto kabisa ni wale walio na tauhidi ambayo imekamilika. Tauhidi iliyokamilika ni ile ambayo Muislamu atajiepusha na madhambi katika madhambi makubwa na madogo aina mbalimbali. Na ikiwa ni kuteleza ambayo ni binadamu pengine kufanya madhambi katika madhambi madogo, alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal-fawahisha illa al-lamam as-saghair, hawa ndio watu wa tauhid iliyokamilika. Ikiwa na upungufu ashatoka katika nini? Katika daira ya wale ambao hawataguswa na moto wa jahannam. Kwa yuko katika mashiati Allah subhanahu wa ta'ala. In sha'a adhabahu biqadri dhunubihi, akitaka Allah atamwadhibu kwa kadri ya madhambi yake, lakini mwisho wa mtu wa tauhid ni wapi? Ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisa, أن العمل لا ينفع إلا إذا كان خالصا لوجه الله وصوابا على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amali yoyote haimnufaishi mwanadamu isipokuwa ikiwa ataifanya kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile amal awe ataifanya si kwa ajili ya yoyote yule, kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili sharti la kwanza. Sharti la pili, وصوابا على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ile amal iwe itakuwa iko katika mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo sababu ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa aje atufundishe sisi namna gani tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mwanadamu aweza kufanya ibada bila ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kulikuwa hakuna haja ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah angetuachia wenyewe tukawa tumwabudu yetu tunavyotaka sisi, lakini la, akatumiliza Allah mitume kwa sababu binadamu hawezi kujua namna gani atajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kupitia mafunzo ya mitume aliyowatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huwezi wewe kuja na ibada ya aina yoyote ile ikawa sio ibada aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha ikakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, ili tueleweke, mfano sahali, sote tufahamu kuwa kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam salatul fajri ni raka ngapi? Mbili. Kwa mfano akaja mtu akasema mimi nataka kufanya ibada zaidi, nitaziongeza nzifanye nne, na ana ikhlas, fanya lillah, bila shaka huyu ibada yake haitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Hata kukiwepo na ikhlas, upande wa pili kuna jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sivyo alivyotufundisha kuswali salatul fajr. Alivyotufundisha yeye ni kuwa tuiswali rakaa mbili, tutabakia pale pale katika rakaa mbili. Na hii si katika swala peke yake, bali katika ibada zote zilizobakia ni wajibu kupatikane na sharti hili la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sadisa, anna man qala la ilaha illa Allah wa huwa yad'u ghayra Allah lam tanfa'hu. Yoyote mwenye kutamka la ilaha illa Allah kisha akamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Basi ile la ilaha illa Allah haitamnufaisha hata akaitamka mara nyingi kiasi gani, kwa sababu matamshi yake yaenda kinyume na nini? Na vitendo vyake. Kahali ubadi alquburi alyawm, kama ilivyo hali ya waabudu wa makaburi leo. Ukamwona mtu akipatwa na shida akimbilia kwa maiti amuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wengine hufika katika ghulu mpaka kuomba kusamehewa madhambi na yule anayemuitakidi katika wafu kuwa amuombe au amsamehe haswa madhambi yake, kama wanavyofanya Ar-Rafidha, Mashia wanavyofanya, wakamwomba Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu basi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwomba Al-Husayn radhiyallahu anhu basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaquluna la ilaha illa Allah wa hum yad'una al-mauta wa yataqarrabuna ilayhim. Utawakuta watamka la ilaha illa Allah na huku waomba maiti na kujikaribisha kwao na ibada aina mbalimbali, kama kwa mfano kuwawekea nadhiri, kuwachinjia pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na aina nyinginezo za ibada wanazozipeleka kwa wale wafu, kuwaomba. Ukamkuta mtu mzima enda kwa maiti amuomba eti hana mtoto, Allah amruzuku mtoto kwa kupitia kwa maiti kama yule, au kumuomba haswa yule maiti ndiyo ampe mtoto pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni mengi na marefu. Sallallahu alafiyata wassalama. Sabi'an, إثبات الوجه لله تعالى على ما يليق بجلاله وعظمته، kuthibitisha sifa ya uso kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake, wala hafanani na yoyote katika viumbe wake. Kwa tuthibitisha hiyo sifa min ghairi tashbihin wala tamthilin wala takyifin wala ta'til. Hii sifa tuithibitisha bila ya kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hana mfano wake chochote Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe wake. Kwa hiyo bila ya kufananisha wala kuipa namna sifa hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia bila ya kuikanusha kama walivyokanusha wakanushaji, kwa sababu ameithibitisha sifa hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa a'lamu khalqillahi billahi subhanahu wa ta'ala. Mtume sallama ndiye mjuzi zaidi wa kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yoyote mwingine katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر، والله سبحانه وتعالى أعلم. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.